Ndio maana tunahitaji wamama waliokomaa katika imani, wenye maadili safi, wenye maadili mema. Ifike wakati hawa mabinti ambao wana watoto, wana mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, wawafundishe namna kuishi na waume zao ndani ya nyumba zao. Mume na ampe mkewe haki yake, na vivyo hivyo mke na ampe mumewe haki yake. Shughuli inakuja hapa sasa. Ndio maana tunahitaji wamama waliokomaa katika imani, wenye maadili safi, wenye maadili mema. Ifike wakati hawa mabinti ambao wana watoto, wana mtoto mmoja, watoto wawili, watoto watatu, wawafundishe namna kuishi na waume zao ndani ya nyumba zao. Ndio maana Tito anajaribu kuambiwa hivi, wafundishe kanisa, wafundishe kanisa. Hebu turudi kwa Tito pale, turudi kwa Tito, tumwangalie Tito aliambiwaje. Tito sura ile ya pili kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: lakini wewe nena mambo yapasayo, mafundisho yenye uzima, ya kwamba wazee wenye kiasi, wastahivu, wenye busara, wazima katika imani na katika upendo na katika saburi. Vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mivinyo nyingi, bali wafundishao mema, ili wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kuwapenda watoto wao, na kuwa na kiasi na kuwa safi na kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema wa kuwatii waume zao na wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Si unaona? Tito anaambiwa waambie kanisa kwamba wafundishe wanawake waliokomaa katika imani ndani ya kanisa, wenye uwezo mkubwa waliokomaa ndani ya kanisa, wawafundishe wanawake vijana kama kina mama Jabiri, kina mama Vivo, kina mama nani wale wanawake vijana, mke wa Bilauri, hao wanawake vijana. Sasa wamama waliokomaa katika imani ndani ya kanisa wakae wawe na madarasa kuwafundisha namna kuwapenda waume zao ndani ya nini, na wawapende waume zao. Kuna mambo matatu ya msingi pale. Cha kwanza wanaambiwa hivi, hao wanawake waliokomaa katika imani, jambo la kwanza, wawafundishe wanawake vijana kuwapenda waume zao, kuwatii. Kumbuka mstari wa tatu anasemaje? Paulo anawaambiaje wa Korinto? Anawaambia hivi, kila mtu na ampe mtu haki yake. Sasa mtu ambaye ana uwezo wa kufundisha wamama haya vijana ni mama mzee ambao tayari kashapita kwenye ndoa, kashapita kwenye maisha. Wasiwe na wanawake vijana, wasiwe na viburi kwamba wao mwanaume ameenda hajarudi na chochote kitu. Anambia leo mimi na wewe hatulali kitanda kimoja. Hatulali kitanda kimoja hata kama ni nini. Mimi nalala zangu chini. Analala chini. Mwanaume leo anaenda kulala chini, anapanda kitandani. Akipanda kitandani anashuka chini. Nini kinachotokea? Ugomvi, si ndio? Wanaanza kupigana. Sasa mtu mwenye uwezo wa kuwafundisha namna hiyo ni nani? Ni mtu mzima aliyekomaa katika imani, mwanamke. Tunataka tupate wamama ndani ya kanisa wenye uwezo wa kuwafundisha vijana hao ili ndoa zao ziwe safi, ndoa zao ziweze kuimarika, ziwe mfano. Lakini anasema hivi, cha kwanza ni kuwapenda waume zao. Cha pili anasemaje? Kuwapenda watoto wao. Tutakuwa patikana wamama waliotulia wa kuwafundisha kwamba mabinti, ninyi sasa hivi mko kwenye ndoa, muda kutoka kwako na kwenda kuangalia TV kwenye migahawa ya watu sio muda wake. Hujui watoto mchana wamekula kulaje, watoto hawaogeshwi, sio hawafanyi nini, hawafuliwi nguo. Unajua kutana na watoto huku mtaani, mtoto ukoko Yani ile nani uchafu hapa, uchafu ule ni kama ukoko umejaa kutoka hapa mpaka hapa. Alafu kitoto kinatembea namna hiyo, hakina hata shida. Hakina hata shida. Mungu anasema hivi mama yake yupo hai au amekufa? Jambo la tatu anasema hivi, jambo la tatu anaambia hivi, Tito anaambia hivi, waambie hao mama waliokomaa katika imani, hawa wawafundishe wanawake vijana kitu cha msingi sana, kufanya kazi manyumbani mwao. Sababu ukifika mahakamani kitu cha kwanza tukaulizwa, tupe cheti chako cha ndoa. Huna cheti. Alikuwa hawala. Unakosa mke, unakosa haki zako za mke wako hivi hivi. Alafu sasa huyo hawa anajua anakuambiaje? Tulikubaliana nimzalie watoto wawili na tutakapoachana tunagawana nyumba na maeneo na kila kitu. Mashangaa kama mlikuwa na ng'ombe tatu mnagawana moja na nusu, moja na nusu. Hatari. Ndio maana tunasema jamani, barikini ndoa. Hii ndio sura ya 7 kitabu cha Wakorinto kinazungumza kwamba kila mtu, kila mwanaume ampe haki mke wake, mke wake ampe haki mume wake. Habari ya kupasha vipolo hapana. Habari kuwa na moja na nusu hapana.